Mtu unaweza ukasema huyu atanisaidia nini mjini, sawa, sikatai, lakini hebu fungua hilo jicho lako kuangalia kesho yako. Huyu mtu mpaka anakuja kwako ni kwa sababu amekuona ni mzuri, amekuona unatamanisha. Lakini kumbuka, hautaishigi na huo uzuri siku zote. Umri unafanyaje? Wanazaliwa wazuri kuliko wewe. Kuna umri utafika, uso utaanza kukaa tofauti tofauti namna fulani. Sasa hiyo wakati wewe unaendelea umri, kuna wanaozaliwa ambao wanametameta kama jua la asubuhi. Wewe utawekwa chini, atachukuliwa na metameta kama nini? Sasa hapo ndipo maisha ya vijana wengi yanafanyaje? Yanaharibiwa. Una watoto wangapi sasa hiyo? Wawili au wangapi? Watatu au wangapi? Wanne. Na amekuacha. Kwa sababu akishachukuliwa na umetameta kama mjini, kama nini? Kama jua la asubuhi. Wewe unafanyaje? Unawekwa kama gari ambayo imeharibika, ambayo hakuna pesa ya kufanyaje? Ya kurekebishia. Unakaa pale, vijana mjini wanasema gari imepaki juu ya nini? Juu ya jiwe. Sasa hiyo hata uji wa kulisha watoto wako huna. Sasa hiyo watoto wanasoma. Mabinti tujifunze. Mtu anapokuambia, unaposema mtu ni wa kukusaidia mjini, sijakataa. Baba ananipa eti mafuta, anisaidia chakula, anisaidia kulipa kodi, sijakataa. Ila fungua jicho lako uangalie kesho. Bora ukamai na maisha magumu leo, utengeneze kesho yako.
Amen.
Kuliko ufunge jicho lako usitazame kesho, uteseke leo ule raha, kesho fanyaje?
Teseke.
Bora mateso yatangulio raha ije, kuliko raha ije mateso fanyaje? Yafuate. Unaanza kuchomwa duniani na moto wa nini? Moto wa duniani. Kuna moto wa jehanamu na kuna moto wa nini? Na saa hiyo umeshapauka, kwa sababu ukishaisha na vijana mjini wanasemaje? Sponsor. Wanasemaje? Wanamuita nani? Sponsor. Ananiweka mjini. Anakuweka wapi? Haya. Haleluya. Akisha kuacha umepauka, mvuto umeanza kuondoka. Saa hiyo umevaa hiyo nguo imepauka. Naomba vijana, vijana wa kike, vijana hata unanitazama, vijana wa nini? Naomba tuangalie kesho yetu. Tukijifunza kuangalia kesho yetu, tutakubali leo kuaibika, tutakubali leo kuonekana washamba, bibi waliozeeka, lakini kesho tukae kama ua la bustani pale. Sababu ukiwa unapambana, kesho unaweza kujinunulia mafuta yako, unaweza kununulia nguo yako. Na wanaume ni kama nini? Ni kama sorry, nitatumia lugha nyingine ngumu kidogo. Ni kama nyuki na nini? Na asali. Palipo na asali utamwona tu nyuki automatically. Ukishaanza kung'aa watakuja tu. Haleluya. Ukianza kung'aa tu, umevaa nguo nzuri, umesuka nywele nzuri, yeye hajui kwamba umejipambania, atakuja tu. Ni kama anamuelewa dada, ni mrembo. Sasa wewe kalo kirembo, hutaki kupambana, unataka urahisi. Kama utapata. Utapata ndio, lakini kesho inakusubiria, iko pale, inakuangalia, inakusubiria ufike. Inafaa? Kwanza ikiwa imenuna na fimbo moja ya maana, fimbo ya chuma, unafahamu fimbo ya chuma? Haivunjiki ile. Inakupiga mpaka mwisho unaanza kutaka kutafuta nini? Matatizo ya kufanyaje? Ya kumeza sumu. Unaona tu mwisho dawa ni nini? Na waomba vijana wa kike. Mnanisikia vijana wa kike? Huyo unayemsema ni sponsor mjini, muangalie kwa jicho la pili. Muangalie kwa nini? Hivi piga hesabu. Hivi mfano nikiwa nimefubaa, sina mvuto wote, ataendelea kuwa na mimi? Ukweli ni huu hapa. Wewe haezi kuendelea kuwa na wewe daima. Wewe ni njia tu ya kupita mtu. Baada ya kupita ile njia hata irudia tena. Mtu mmoja tu ndo hata akifubaa atakaa naye, mke wake. Nani? Nani? Mke yuko pale, ataenda kuchepuka, lakini amemwacha mke pale. Mke amefunga kanga, kanga imepauka, imepaka, imetoboka. Atakuja tu atakaa pale ndani kwa sababu ni nani? Wewe kidogo fanya kama kufubaa kidogo, fanya kuvaa hiyo dera moja mpaka ikachoka. Anza kunuka na makwapa. Mke wake ananuka mavi ya ng'ombe pale.
Na aachi kwa sababu ni nani? Ukitaka kuelewa ninachokwambia, umejifungua mtoto ambaye anataka kuzaa na wewe, wakati ndo uko unanyonyesha, si amkutani tena. Saa hiyo na kuna mchepuko mwingine umeshatengenezwa pembeni. Eh? Wewe ukimaliza kunyonyesha, kuna michepuko miwili imeshawekwa sehemu. Kimwacha mbali na nani? Na mke. Mabinti, wanawake, naomba tutumie akili na ya maisha. Oh, mimi nitazaa tu mtoto. Naomba nisiendelee.